Kanisa la Harvest Pentecostal Church lililopo Nzovwe jijini Mbeya limeendesha semina kwa ajili ya wanawake kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujitambua na kuwatambua wengine ili kupunguza migogoro kanisani na katika jamii. Akizungumza wakati wa semina hiyo, mama mchungaji wa kanisa hilo Rosaria Mwampimbe amesema kwenye kusanyiko lolote kuna tabia tofauti na kila mtu ana tabia yake, hivyo kanisa limeamua kufanya semina hiyo kwa lengo la kuwasaidia waumini wake kuishi vyema wapo kanisani na kwenye jamii ili kupunguza au kuondoa kabisa migogoro katika jamii.
Mimi jina langu ni Rosalia Mwampimbe, ni mama mchungaji wa hili kanisa hapa Harvest Pentecost Church, mji wa makimbilio Nzovwe. Kwa kweli tulikuwa na semina nzuri ambayo tulianza tarehe 12 siku ya Alhamisi, lakini na leo Jumamosi tunafika tamati. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu hii semina tulikuwa walimu wawili. Mimi hapa nilikuwa nafundisha somo la haiba, lakini pia nilikuwa nafundisha somo la maendeleo binafsi, lakini pia nimefundisha somo la malezi na makuzi ya watoto. Lakini pia mama askofu wetu Kisa Mahali yeye amefundisha umuhimu wa mwanamke katika kanisa, katika jamii na katika ndoa. Kwa kweli, kwa nini niliamua kwamba niweke semina ya wanawake hapa kanisani? Lengo langu kubwa ni kutamani watoto wangu, mabinti zangu, wamama wa mahali hapa waende viwango vya juu. Kwa nini? Kwa nini niliamua kufundisha somo la haiba? Ni kwa sababu makanisani tuna tabia tofauti tofauti. Tunaona makanisa mengi yanavunjika, makanisa mengi yanaharibika, ni kwa sababu ya watu wameshindwa kufahamiana. Yaani mtu mwenyewe anakuwa hajajifahamu madhaifu yake, hajajifahamu anawakwaza wenzie wapi. Kwa hiyo nikatamani kila mmoja aujue uzuri wake na madhaifu yake. Atakapoyajua madhaifu yake, moja kwa moja atabadilika kwamba kumbe mimi madhaifu yangu ni haya ndio yanayofanya kanisa liharibike. Kumbe madhaifu yangu ni haya ndio yanayofanya huduma ya Mungu isiende mbele, na itakuwa ni rahisi wao kuchukuliana. Kwa mfano Sangwini akimfahamu Floreliki hawezi kupata shida. Sangwini ni mtu ambaye wa kuchangamka, ni mtu ambaye ni mcheshi na ni mwongeaji sana. Kwa hiyo Sangwini na yeye nimemfundisha kwamba si kila mahali kwa kuongea, kuna mahali pengine pa kunyamaza. Sasa kwa nini machafuko yanakuja kanisani? Yule Sangwini muongeaji anaongea hata mahali ambako yeye itakiwa anyamaze, aombe, amwombe Mungu, anyamaze, anaongea. Lakini tunaye huyu Floreliki. Floreliki ni watu wa kimya sana. Ni watu wa kimya, lakini wana uvivu ndani yao, wana unafiki kidogo ndani yao, ni waongoongo kidogo. Floreliki wana uto tabia sana. Kwa hiyo tumewafundisha na wewe wajijue kwamba hii tabia ya uongo inaharibu kanisa. Hii tabia ya uongo, na tumewafundisha hii somo la haiba, hata katika jamii yao wakienda wataishi na watu vizuri kwa kuwaelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwashukuru wanawake wote ambao wamefika, wamehudhuria semina hii. Kwa kweli imenitia moyo na imenipa chachu kubwa ya kwamba nina uwezo wa kuanzisha kuja kufanya semina kubwa ambayo itawachukua wanawake wote wa jiji la Mbeya, tukaja kujifunza vitu hivi. Kwa mfano somo la maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi tunapokufundisha ni kwamba usimwazie mtu yoyote mawazo hasi. Mtu amekukanyaga tu unasema tu nikanyaga makusudi. Kwa nini usiseme kwamba huyu mtu hajaniona? Mtu amenuna tu unaanza kuwaza huyu mtu amenichukia. Kwa nini usiwaze labda huyu mtu anaumwa kichwa? Kwa nini usiwaze labda huyu mtu ana stress zake kutoka kwao ndio maana amenuna? Unawaza tu amenichukia, ameninunia. Kwa hiyo vitu kama hivyo mtu akishijifunza anapata maendeleo binafsi. Kwa kweli wakifunguka watoto wangu wa mahali hapa, ninajua jamii nzima imefunguka. Mungu awabariki sana sana sana, na karibuni sana Harvest Pentecost Church, mji wa makimbilio Nzovwe. Kwa kweli karibuni tuabudu pamoja, na tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana. Tunatoa huduma za kiroho, tunapenda tukufundishe neno, umjue Mungu mtenda miujiza ndipo upokee miujiza. Tuna uwezo wa kusema pokea, pokea, tunao uwezo, lakini tunatamani tukufundishe neno, umjue Mungu mtenda miujiza, ili utakapoomba kutoka kwake akupe baraka moja kwa moja kutoka kwake. Usije kuanza kutuabudu kwa sababu ya mama mchungaji, kwa sababu ya mchungaji Hezekia. Hapana, tuseme ni kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu awabariki sana.
Nao baadhi ya wanawake ambao wamehudhuria semina hiyo wakaeleza walichojifunza kanisani hapo.
Kwa majina naitwa Eveline Hezekia Mwampimbe, ni mshirika wa kanisa la Harvest Pentecost Church mji wa makimbilio Nzovwe. Nipo hapa kuelezea yale ambayo nimejifunza kupitia semina ambayo inaendeshwa mahali hapa. Kitu ambacho nimejifunza tangia tumeanza semina hii.
Kupitia mama askofu ambaye alikuwa ni mwalimu wetu mkuu, nimejifunza kuhusu umuhimu wangu mimi, kama mimi mwanamke katika jamii na pia katika kanisani. Kwa hiyo nimejifunza kwamba nikiwa katika jamii napaswa nifanyaje ili niweze kuishi na wanajamii, na nikiwa kanisani pia natakiwa nifanyaje ili niweze kuishi na wale niweze kuishi kama mwanamke katika kanisani. Na pia nikajifunza kwa mama mchungaji wetu wa mahali hapa, akatufundisha kuhusu haiba, akaelezea kuhusu haiba, akatuelezea makundi mbalimbali ya tabia ambazo tuko nazo sisi, akatuelezea pia kwamba tunapaswa tuishije na watu wa kila tabia katika jamii. Kwa mfano akataja kuna sanguini, kuna melancholic, kuna phlegmatic na watu wengi wengi tu. Kwa akatuelekeza namna ya kuishi nao hao watu na kuchukuliana nao. Kwa kweli mimi nimejifunza mengi sana. Nimejifunza kwamba kumbe nikitoka hapa mtu na tabia yake jinsi alivyo napaswa kumchukulia hivyo hivyo, kwa sababu nimejifunza kama huyu ni mkali napaswa kuchukuliana naye kwa sababu hiyo ndo tabia yake jinsi alivyo nayo. Na naahidi kwamba nitaenda kuyatendea kazi au niliyoyafunza, nafasi yangu katika jamii nitaenda kuitendea kazi, na nafasi yangu kanisani pia nitaitendea kazi, na zile tabia ambazo ametufundisha haiba za watu kuishi nao pia nitaishi nao kama vile alivyotufundisha. Kwa hiyo mimi hicho ndo nilichojifunza kupitia hii semina.
Kwa majina naitwa Dorini Ezekia, ni mshirika wa kanisa la Harvest Pentecost Church mji wa Makimbilio. Tumejifunza somo la haiba kutoka kwa mama yetu mwenyeji kwamba haiba tunapaswa kuchukuliana na watu jinsi ambavyo wenyewe wapo kulingana na tabia zao. Tunapaswa kuenenda sawasawa na vile ambavyo wenyewe wao kuchukuliana nao kulingana na tabia zao. Pia tumefundishwa madhaifu ya tabia zetu na namna ya kuweza kuyatatua madhaifu hayo. Pia kutoka kwa Mama Kisa Mahali tumejifunza kwamba nafasi ya mwanamke katika kanisa, katika jamii, mwanamke una nafasi gani? Kwa hiyo mimi kama binti, mimi kama mwanamke ninaahidi kutenda sawasawa na vile tulivyojifunza kwamba mimi kama binti kanisani natakiwa niwaje, nijue nafasi yangu, nifanye nafasi yangu, pia katika jamii nitende kwa nafasi yangu.
Kwa majina naitwa Royce Wilson Mwasire, nasali kanisa Pentecost Harvest Church, nipo Mbarizi. Ni mwanamke nayetegemewa. Namshukuru Mungu tumejifunza mambo mengi kwa habari ya mwanamke ni nani katika kanisa. Mwanamke ni yule ambaye anajitambua kwenye ufahamu wake. Mwanamke yule anajitambua katika familia yake. Mwanamke yule anajitambua katika kuishi na jamii na watu tofauti, wenye madhaifu na wale ambao hawana madhaifu. Nimejifunza vitu mbalimbali. Nimejifunza kwa habari ya kuishi na watu tofauti kwenye madhaifu tofauti tofauti, lakini natakiwa nifanye nini? Niwabebe kama walivyo. Nimejifunza vitu vingi sana kujitambua, kusema mwanamke anatakiwa nisimame kwenye sehemu yangu. Nimejifunza vitu vingi sana, na aliyekuwa anatufundisha ametufundisha mwalimu mama Pastor Rosalia Mwampimbe, ametufundisha mama Askofu Filipo Mahali. Nimejifunza mambo mengi sana.
Kwa majina naitwa Zena Ruaga Seba, nipo Nzovwe Nasari, kanisa la Harvest Makimbilio. Mimi nilichojifunza, nimejifunza mambo makubwa sana, mambo ya kunijenga, kunifundisha. Nilikuwa sijui mambo mengi, lakini nilivyofika mara hapa nimejifunza mambo makubwa sana kupitia kwa mama yangu Rosalia Hezekia Mwampimbe. Nimejifunza mambo mbalimbali. Amenifundisha niwe mkarimu, niwapende watu mbalimbali, niwe na ushirika mzuri. Yaani ni kitu ambacho ninashukuru sana sana. Na nimejifunza kutoka kwa mama askofu, amenifundisha naye mambo mbalimbali.
Ametufundisha kuchukuliana na watu mbalimbali, ametufundisha mambo ya usafi wanawake. Yaani ni jambo ambalo ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana kwa hao wamama na kikubwa ninaombea sana waendelee kutufundisha. Nimejifunza kwa mfano wamesema ile sangwini. Sangwini ametufundisha kwamba kuna faida zake, halafu kuna hasara zake. Nimejifunza kwenye faida zake, nimeona yani alivyokuwa anatufundisha mambo ya sangwini, kuna kipengele nipo, kuna kipengele sipo. Ametufundisha kuhusu sangwini, ni mtu ambaye anakuwa, kwa mfano nikifika labda ninafika sehemu ambayo ni hiyo sehemu ni mgeni, naanza yani nafika tu pale nakuwa yani kama mtu ambaye nimezoea na yale mazingira, nakuwa mwongeaji, naongea ongea, yani kuliko ni hata mwenyeji ambaye nimemkuta pale. Ndio hicho nilichojifunza kutokana kwa sangwini kwa mama yangu Rosalia Hezekia Mwampimbe. Nimejifunza vitu mbalimbali sana, yani vya kunijenga.
Kwa majina naitwa Angela Mwamlima. Amina, nawapenda sana. Kwa majina ya kanisa letu linaitwa Harvest Pentecost Church International. Amina, tulikuwa na walimu wetu wawili ambaye ni mama mchungaji anaitwa Rosalia Ezekiel Mwampimbe. Lakini pia tuna mama yetu, mama askofu anaitwa Kisa Mahali. Amina, kupitia hawa watu tumejifunza mambo makubwa sana. Haleluya. Amina, tumejifunza mambo mengi sana na pia tunaona mabadiliko. Mimi mwenyewe nabadilika. Maana kupitia watu nilikuwa sijui, lakini sasa hivi najua nabadilika. Kwa mfano tumejifunza mama yetu, mama yangu, mama askofu, nimejifunza somo ambalo alikuwa anafundisha mwanamke nafasi katika jamii. Haleluya. Amina. Na usafi pia. Mwanamke kama mimi mwanamke nimejifunza kuna tabia moja hivi sifa moja mwanamke aliisema kwamba mwanamke ndakiwa uwe mtu wa kushuhudia, uwe mwanamke wa kusema habari za Yesu. Haleluya. Amina, kupitia hapo ndajifunza na nimebadilika. Na kila mtu nitakayekutana naye sitaanza kupiga umbea tena, sitaanza kupiga naye story ambazo sio za Mungu. Nitaanza kupiga naye habari za Yesu ili naye nimkomboe aje kwa Kristo. Kama mimi nilivyobadilika, nitapenda naye abadilike kupitia hilo semina. Amina. Amina, Mungu atubariki sana. Na pia tumejifunza mama yangu Rosalia kwa habari ya maendeleo binafsi. Amina. Maendeleo binafsi hapo kuna tabia mbalimbali, kuna mambo mbalimbali. Kwa mfano unaweza kujijali wewe mwenyewe lakini mwingine huyo simjali. Nimejifunza mambo mengi sana kwamba tuishi na watu tofauti tofauti, lakini pia kwa kujali, kwa kusema habari za Yesu.